Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Roma Mkatoliki pamoja na Mama Ivan mke wake Roma Mkatoliki huyo, Mrs. Roma, au sio? Ya, Roma bado yuko kule Marekani bwana, na tunafahamu sakata ambalo liliweza kutokea juzi kati hapa la mapaparazi wa Mange Kimambi kumfuatilia mke wa Roma na kutoa taarifa za uongo kwa Mange Kimambi, tena kwa ushahidi wa video na picha. Tukaona bwana mke wa Roma aliweza kuwakamata hao mapaparazi ambao wanakuwa wanampiga picha pasipo yeye kujua na kupeleka taarifa kwa Mange Kimambi. Na mke wa Roma kiukweli alionyesha kusikitishwa na kukasirishwa sana na ile issue mpaka akaamua wale kuwapeleka polisi, na sijui mpaka sasa hivi huko ana hali gani na kesi iliendelea vipi, kwa sababu tulionyeshwa tu kwamba wameenda polisi na nini basi. Unaona bwana, haikuendelea tena kwamba nini sasa kilijiri baada ya wale kuwa wamefikishwa kituo cha polisi. Lakini ndo hivyo, Roma Mkatoliki naye akaweza kuelezea kwamba bwana, mimi mke wangu popote alipo lazima ananitaarifu mume wake, hata kama niko Marekani yuko Tanzania, lakini akienda popote pale lazima anipe taarifa. Kwa hiyo hizo taarifa ambazo wanakuwa wanamletea Mange Kimambi ni za uongo. Na mke wa Roma akasema kwamba kwa sababu siku ile kipindi anapigwa picha na huyo paparazi, alikuwa na shemeji yake ambaye ni ndugu yake Roma Mkatoliki. Sasa wakafika sehemu akakumbatiana na nini, so wale mapaparazi wakawa wamechukua picha chap pamoja na video na kupeleka kwa Mange Kimambi, bwana huyu hapa mchepuko wa mke wake Roma, lakini kumbe ni ndugu yake Roma bwana. So Mrs. Roma alilalamika sana na kuonekana kukasirishwa sana na hicho kitu. Sasa hivi Roma anasema kwamba kutokana na vitu kupanda bei, tunafahamu mafuta yamepanda bei, sijui unga umepanda bei, kila kitu kimepanda bei kweli kweli. Sasa Roma amekuja na kusema kwamba Mama Ivan kaniambia eti ule mtungi mkubwa wa gesi wa shilingi 58,000 eti nao umepanda sasa hivi gesi inauzwa 98,000. Na so na nasema kwamba anataka pia na ya kutolea nimtumie kama jiwe pamoja na buku tatu hivi. Huyu mwanamke hanipigi kweli, roho inasita kabisa kumtumia ise. So anasema kwamba ni kama vile masihala tu. Anasema kwamba bwana, kutokana na vitu kupanda bei nchini Tanzania, basi huyu mke wa Roma ameweza kutumia fursa kumpiga pia Roma kule alipo kwamba bwana, huku mtungi ambao ulikuwa unauzwa 58,000 sasa hivi ni 98,000. Bwana, kiukweli vitu vimepanda bei sana. Kwa hiyo maanake inaweza ikawa hata ni fursa kwa watu ambao wanadate na wanaume wao nje ya nchi kuwapiga pesa. Unaambiwa bwana, nitumie hela ya nguo, yani nguo zimepanda bei, yani nguo ambayo tulikuwa tunanunua shilingi 20,000 sasa hivi ni 50,000 yani. Ukizingatia nauli pia zimepanda jamani. Sasa hivi kama ukitaka kwenda mikoani nauli sio zile ambazo tulikuwa tunasafiria mwanzo, na yapo hivi ni kutokana na mafuta kupanda bei, au sio? Sasa baada ya Roma bwana kuwa ameandika hivi kwamba Mama Ivan kweli hanipigi kweli huyu mwanamke, maana roho inasita kabisa kumtumia. Huyu mwingine anasema kwamba mbona kaomba ndogo hivyo huku kwetu kwamba mbona kaomba mdogo hivyo. Anasema huku kwetu bwana mtungi huo 58,000 sasa hivi ni 300,000 brother. Yasa kwamba sisi huku Kibiti 400,000 86,900. Kwamba bora huko kwenu bwana wa 300,000, lakini sisi huku ni 486,900. Kwa sababu kwamba hapo ni laki, bado usafiri wa bodaboda kutoa pale ambapo gesi zinauzwa kupeleka nyumbani. Kwamba eti bwana hapo sasa hiyo ni pesa ambayo ataipokea mkononi. Je, usafiri wa bodaboda hiyo laki ni pesa ambayo ataipokea mkononi. Je, usafiri wa bodaboda kupeleka mtungi nyumbani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona tunajibu maswali ya watu wengine jamani. Hapa mwingine akaja akasema kwamba ni 56, we huku kwetu ni 59,000.
Huyu mwingine anasema kwamba ni hivyo hivyo buda. Yuko sawa kabisa mama Ivan, wala hata hajakuibia. Kwa sababu kwamba du mama anaupiga mwingi, ongera zake bwana. Watu wameanza kumfichulia siri kwamba bwana mama anaupiga mwingi. Kwa mwingine akaja akasema kwamba hiyo kwetu ni bei ya mtungi mtupu. Anasema kwamba gesi kajaze mwenyewe. Kwamba bwana hiyo bei ambayo umeisema wewe hapo ya 58,000 huku kwetu ni mtungi mtupu. So gesi ukajaze mwenyewe. Mwingine sasa kwamba hiyo itakuwa imechacha au imekaa sana, huku kwetu ni 300,000 buda. Mwingine sasa kwamba kama hii kama sio 80,000 bahati yake ese. Kwa sababu kwamba hiyo mtungi ni 60,000 na bodaboda. Kwa sababu kwamba mamba tunasubiri wimbo aise. Tumesha kumisi sana bwana. Roma Mkatoliki bwana, kiukweli nyimbo siku nyingi toka ametoa ye pamoja na Stamina hajatoa tena wimbo bwana. Kwa mashabiki wanataka nyimbo, wanasema tumekumisi sana Roma. Roma naye hataki kuja hata Tanzania. Marekani imemshika kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ngozi nzuri ni matunzo, wacha kupaka vitu vyenye viambata vya sumu. Tupo kukupendezesha. Okay, hawa ni watu wa cosmetics. Bwana ndo hivyo Roma bwana akaweza kusema hivyo kwamba bwana mke wake amemuomba 98,000, manake arushe kama jiwe hivi. Jiwe manake ni 100,000 na kama 3,000 hivi ili aweze kutoa hiyo pesa. Sasa Roma anadai kwamba bwana roho yake na sita, kwa sababu hamuamini mke wake kwamba inawezekana akawa anataka kupiga pesa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.